Mke wangu.
Abe, abe, jambo, salama.
Mke wangu, hujambo? Uko salama? Shemeji, uko hujambo?
Shemeji. Jambo.
Uko sawa?
Eh.
Ah, ni kazi mke wangu, nimechoka. Kazi nimechanja kule kuni majirani na kuambia hata wanipei kitu kweli. Maisha ni magumu sana.
Kweli.
Yeah.
Karibu kiti.
Kiti.
Naam.
Shemeji, nashukuru sana. Ah. Mke wangu, kama kuna kitu umeniandalia?
Niliandaa uji.
Ah. Uji hapana, mimi sinywi uji mimi.
Nakuletea ugali.
Sawa.
Shemeji, watoka wapi sasa?
Naam. Nimetoka kufanya kazi. Kazi tu kupasua kuni na kuambia maisha ni magumu sana. Shemeji, mwasema vipi?
Salama sana.
Mko salama?
Sawa.
Hata mimi pia maisha unawaambia shemeji someni. Someni, msione hivi tu mimi nahangaika hivi na maisha, nyie pia maisha yakaanza kuhangaiza. Someni, someni sawa? Mnaposoma maisha yatawaendea sawa. Mke wangu? Ni chakula? Sawa. Ni ugali? Sawa. Asante sana. Huu ni wa mtu mmoja? Ama?
Ah, ni wote.
Sisi wote?
Eh.
Nikali wenyewe ni mdogo.
Nao mkule na shemeji yenu.
Ah. Sawa. Ni kanawe. Kanawe. Sawa. Sasa shemeji, kweli nyinyi mwezi mkatoka kule nyumbani ka ugali kadogo hivyo, acha mimi nikule, nyinyi mkiwa mna meza, sawa?
Lakini sio wamekuja kwa shemeji yao lazima wale.
Ugali ni kidogo, unaona ugali huu ni mmoja tu. Yaani umemaanisha kama umekishakatia mtu mmoja. Asante sana mke wangu.
Lakini mume wangu, mbona uko hivyo siku hizi?
Unajua kwamba mke wangu, haya maisha ni magumu sana mke wangu.
Hapana. Wafanyingi hivyo, hao watoto ni wadogo, acha wakule pia ugali.
Sasa mke wangu, kwa kweli ugali hata ugali mdogo hivi kweli.
Lakini sio ni mkubwa unaweza vumilia.
Wacha kuambie kazi yenye nimetoka kufanya hainiruhusu hata kuwapea hata donge la ugali. Kiasi napigiwa simu. Hello. Nani? Madam Nana? Na? Kazi? Kesho asubuhi. Nikuje? Shika ugali Ryan. Shika ugali. Aye, mke wangu.
Eh.
Nimeitiwa kazi.
Ah, kazi.
Kazi. Asante sana bosi kwa kuweza kuniita hapa hivi. Ila sijajua ni jambo lipi ambalo umeweza kuniitia.
Jambo ambalo nimekuitia hapa ni kuhusu ile kampuni. Nitakana ufanye kazi kwa miezi 3.
Asante sana bosi. Kwa kweli hata nyumbani hatukukuwa na mlo hata wa siku moja.
Ni sawa, pia nitahakikisha mshahara wako pia unapata kwa muda bila kuchelewa.
Asante sana bosi. Kwa kweli mshahara utakaponipea ule mshahara nitaweza hata kusaidia wale vijana ambao watafanya hapa hivi kazi.
Pia tafuta vijana wengine ufanye nao kazi.
Sawa bosi. Vijana washapatikana tayari kwa kufanya kazi. Tutafanya kazi kwa udi na uvumba.
Naenda Tanzania, nikirudi tutazungumza.
Wewe ukifika kule hivyo, wasalimu waambie Kenya tupo salama.
Asante.
Sawa bosi. Asante sana nyote kwa kuweza kuitikia huu wito kuingia katika kampuni hii ya Inua. Ni matumaini yangu ya kwamba kila mtu amekuja kuchapa kazi. Kwa wale wasionifahamu, jina langu ni Amos Simiyu. Mke wangu, karibu jitambulishe.
Asante. Naitwa Madam Velma, mke wa boss. I hope naenda kufanya kazi pamoja kwa bidii.
Naam.
Karibuni.
Asante sana. Kwa hivyo basi, jambo ambalo limeweza kunifanya tuwaite hapa ni simu ya dharura. Simu ambayo imetoka Marekani, ni kuhusiana na kazi yenu. Kwa hivyo basi, nataka kila mtu ajue ya kwamba pesa zenu mtalipwa baada ya miezi 3. Kwa hivyo basi mkakope, wenye hamjasonga msonge, wenye hamna viatu mkanunue.
Samahani bosi, nina swali.
Naam.
Mbona pesa hizi tusilipwe baada ya mwezi mmoja?
Swali nzuri sana. Lakini kumbuka ya kwamba kazi ya mkataba ni lazima ukae miezi 3 ndipo uweze kupokea hela zako. Sawa?
Bosi, tutalipwa kupitia njia ipi?
Naam. Njia ambayo mtaweza kulipwa, mtalipwa kupitia njia ya account zenu. Kila mtu ako na account? Sawa, mtalipwa hivyo.
Samahani boss, tutalipwa hela ngapi?
Naam. Madam Fila, swali nzuri sana. Pesa ambazo mtalipwa ni shilingi 20,000. Lakini kwa sababu ya uvumilivu wenu tutaweza kuwalipa shilingi 5,000 5 5, kumaanisha 75,000 kila baada ya miezi mitatu.
Haiwezekani boss, hiyo ni pesa kidogo sana.
Mtoto mjasiri huyu.
Naam.
Haina haja mbishane boss.
Naam.
Tuko tayari kwa kazi yako.
Sawa Madam Rina. Na wewe mtoto mjasiri unaitwa nani?
Naitwa Scovia Nekesa.
Kovia Nekesa ni mtoto mjasiri sana. Ni mtoto ambaye ukimwangalia yani anapishania haki yake. Si ndivyo? Scovia nani?
Nekesa.
Scovia Nekesa kiasi. Scovia, hebu. Ako wapi? Scovia Nekesa. Sasa Scovia Nekesa, tumeweza kukufuta kazi. Uende kutafuta mahali pengine kazi ambayo unahitaji pesa mingi, sawa?
Naam.
Hebu nenda nyumbani. Sawa. Swali jingine?
Swali jingine?
Mna swali? Kama hamna swali basi chapa kazi.
Kwa heri.
Asante.
Kaka mdogo.
Ndio kaka.
Sasa kaka, umefunga shule jana hata ukakuja hata hujanionyesha matokeo, ulikuwa unaendelea aje shule? Ulikuwa unaendelea aje?
Kaka, shuleni kazi ndo ni mingi.
Kazi ni mingi?
Ndio kaka.
Kaka, itapita ujikaze. Aya, hao walimu wanataka upite mtihani, sawa?
Ndio kaka.
Ama nini shoshi?
Ukuwe na bidii, soma na bidii.
Umesikia shoshi akikwambia usome na bidii, sawa?
Kusoma kwa bidii.
Kusoma kwa bidii.
Jambo sana.
Sawa shoshi. Mambo?
Poa.
Kaka mambo?
Poa.
Mmeshindaje hapa?
Tuko tu poa.
Na Andrew, mbona hujaenda kazi leo?
Kazi? Mimi sina kazi.
Kazi iko? Kazi si boss wako alisema uende kazi, shemeji yako.
Kazi? Na si twende saa hii.
Nenda ukabadilisha alafu tuende.
Mimi niko tu sawa, hakuna haja ya kubadilisha, niko tu sawa.
Juu kazi ni kazi. Aya sawa tuende.
Kazi ni kazi. Sawa.
Alafu shosh, nilikuwa nimekuletea hapa kitu kadogo hivi ununue sukari. Juu ukae na hawa wajukuu wetu vizuri.
Asante.
Sasa kaka, acha sisi twende kazi, tutarudi, sawa? Wewe paki hapa na shosh.
Sawa, kwa heri. Bye bye.
Fila, Mbona bosi hatulipi pesa zetu?
Yes. Yenyewe miezi 3.
Si mnajuana?
We, umeanza?
Umeanza na hata lapi yako haifanyi.
Hello, hello. Enyi kidogo kiasi. Yaani nyinyi badala ya kufanya kazi, kazi yenu ni kulialia tu. Mara mnataka mshahara, mara sijui boss nataka tuongezee mshahara, ili hali hata hii kampuni haiingizi fedha ambazo mnazihitaji. Kwani najiuliza maswali mengi kwa kichwa. Kwani nyinyi hamjui ya kwamba hii kampuni hali ambayo inaipitia? Madam Fila, mbona kompyuta yako haifanyi kazi? Mbona kompyuta yako haifanyi?
Nimechoka.
Umechoka? Wakati tunawaajiri kazi, wakati mlipokuwa mnaitisha kazi, hamko mmesema kwamba mmechoka. Sasa hizi ndiyo mnasema ya kwamba mmechoka na kazi.
I'm very sorry.
You are very sorry. Wakati tumekuajiri hapa kazi ni hivyo. Shemeji.
Shemeji.
Sana shemeji.
Sana.
Sana sana shemeji.
Sana.
Hujambo shemeji?
Sijambo.
Za masiku?
Ni kwema tu.
Nimepata mwito kutoka kwa Velma. Velma amenipigia simu akasema kwamba shemeji yako anakuja. Na nikajua kwamba unapokuja shemeji lazima nitakupa kazi. Sasa Shemeji, wewe ni lazima unapewa kazi.
Utakuwa umenisaidia shemeji.
Mr. Godfrey.
Yes boss.
Sasa wewe kazi yako hairidhishi. Kwa kweli hata kazi ambayo unaifanya ni kazi bure kabisa. Amuka. Amka, amka, amka. Shemeji, wewe ndio kufuta kazi, mshahara wako nakutumia kwa simu. Sawa? Nenda kalime. Wewe chukua, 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 chukua kazi, chukua, chukua, chukua position. Watu wanacheza na kazi. People they play with work. Isa Sky mwenyewe.
Oya boss.
Kazi nimekupea sasa.
Kabisa.
You are my personal bodyguard, sawa?
Mnyama mwenyewe.
Wewe ni mnyama?
Kabisa.
Na kuelewa na kutumaini ya kwamba umejifunza vita.
Mimi niko kila kitu mimi boss, mimi nitahakikisha kazi yangu enda vyema kabisa.
Mtu asije akaleta upumbavu hapa hivi.
Fresh, fresh.
Hela mimi nakupea.
Mume wangu.
Ah, hapana. Velma tena?
Ndio mume wangu.
Hakuna nyumbani chakula.
Chakula.
Wewe tangu uondoke juzi hujakuja kwa nyumbani na chakula.
Wakati niko na mikakati za kazi zangu hapa unaniambia mambo ya chakula. Velma, nataka unisikize vyema sana. Ninakuchukia na ninakuchukia na sijui niliangalia wapi nikawa mwanamke mweusi kama mtaa uliokosa maendeleo. I hate this guy. Namchukia sana huyu mwanamke. Mtoe hapa. Mtoe hapa.
Hello. Sijambo. Unaendelea vipi? Tafadhali naomba tukutane kwa hoteli right away. Saizi. Asante. Haya, tukutane.
Wow.
Vipi Amos?
Nipo salama sana bosi.
Karibu.
Shakaribia. Asante sana bosi. Nimeshaitikia mwito wako. Ila gari ndio limekuwa linanisumbua, lakini ndio nishafika.
Vipi kuhusu kazi?
Kazi ipo sawa. Vijana ni wachapa kazi, wanachapa kazi sawa sawa.
Vipi kuhusu nyumba yangu?
Nyumba yako iko sawa. Haswa vijana niliwaambia kwamba waimalizie nyumba, ishawekwa tiles, kila kitu kiko sawa bosi.
Kuhusu mshahara?
Mshahara uko sawa. Ila kumekuwa tuna malalamiko kuhusu kwa vijana wenye wanafanya kazi ya kwamba wanahitaji mshahara wa huu mwezi. Ndio maana yake hata uliponipigia simu nikajua ya kwamba nitakuja nikuelezee hilo jambo.
Sawa, haina shida. Nakuwekea kwa akaunti yako na utawapea.
Sawa bosi, nitafurahia.
Acha nikuwekee.
Sawa bosi.
Amos,
Naam boss.